Nilikwambia magoti unatoa. Toa magoti.
Nini pastor?
Daktari. We.
Ni nini?
Pastor ni nini tena?
Toa suruali.
Ni nini shida iko wapi?
Toa suruali.
Wewe na mbaya. Na mbaya.
Sasa muonyeshe kazi.
Pastor tena nini?
Ewa.
Si ulisema wewe ni mtu
Kwa hiyo mboma ya mahali nini?
Hata gari ulilipa 300,000. Hiyo gari uuze pesa ya wenyewe ipatikane.
Wale ile pesa uko nayo cash inaweza patikana ni ngapi?
500,000.
Hiyo kwa sure sasa daktari akisema ndio uleta unaleta.
Hiyo naleta. Hata napeana account saa hii itolewe.
Na kwa nini mlishirikiana kuua dada ya huyu?
Kama ni
Pesa
Hiyo maneno.
kama kumake sure kwamba hata sulisema wanakuja.
ama tuwapigie
Yeah.
Wana
washuhudie? Tunaweza wapigia?
washuhudie.
Aya, wanaweza kuja kwanza washuhudie hii mambo ambayo iko hapa ndio before ndio sasa turelease pastor aende.
Pigia kijana.
Acha nichukue simu.
Pigia kijana haraka haraka, kijana akuja ashuhudie. Yeye ndio kijana wa boma. Ndiye pesa isiingie kwa huyu mama ikirudi.
Yes.
Pesa inaenda kwa familia direct.
Usicheza na kitabu kitakatifu. Ukijificha kwa kitabu kitakatifu, my dad, itakupeleka pabaya. Unaona? Sasa unajua wewe ni mtu ulikuwa tu mzuri, mambo ya ukakutana na mwanamke akakupeleka peleka hivi. Ona sasa mahali umejipata sasa. Ona mahali umejipata.
Na ni baya. Hata sijui kama nitakuwa na pepa hiyo Biblia mpaka
Nikikuachilia tu saa hii kanisa inaisha.
ukiniachilia itaisha.
Unaanza mjengo. Mimi ndio nimekushikia tu kwa hii mkono yangu.
Mara kwa mara ukiniambia kwamba Lenana, contract yangu ijaisha, lakini na ile kitu ambayo mimi inanumizanga roho sana. Sababu every time ukinipigia simu unanipigia simu ukilia. Najiulizanga huyu rafiki yangu mbona every time akinipigia simu analia? So leo ndio nimetaka kuja uniambie sababu umeniambia kwamba unahitaji kuja kuona mzee. So just tell me the reason nini imekuleta Kenya aswa?
Mimi kitu yenye imenileta Kenya ni kifo cha mamangu.
Ongea napotea. Hebu nielezee vizuri.
Ananitokeanga na ile tu kwanza nikianza ananiongelesha, lakini mi nikianza kutamka ni mjibu ni hivyo anaenda.
So unamaanisha kwamba unajua nataka tuelewane. Wakati ulipigiwa simu ukaambia mamako alikufa, like umesema like one month ago. So after mamako kuzikwa, unajaribu kumaanisha kwamba mamako mahali huko Saudia wanga na kutokea ama unamaanisha nini?
Ananikujianga kwa ndoto. Namuonanga. Ananiongelesha, ananiambia mwanangu mimi niliuliwa, lakini anionyeshangi ni nani. Ya, lakini ananiambianga ni mtu tu wa familia yenyewe. Nitajua. Hi.
Hi, mambo, niko poa.
Hi. Kwaje? Hi, I miss you.
Nimekumiss.
Hi.
Hi, how is life?
Good.
Kai, nimekumiss. Uko aje?
Mimi ndo huyu. Mimi niko poa.
Pia si tuko poa. Tunang'ang'ana na life huku.
Mnaendeleaje?
Agnes, huyu ni nani? Najua sijamjua.
Huyu ni bibi ya brother yangu.
Oh, ni sister in law. Kwa simu ama mkujongea kwa mtambo ukimwambia kwamba una arrive.
Yeah. Niliwaambia, nishaambia mmoja but leo saa hii vile nimefika, niko on the way nimewapigia nimepata tu wako mteja. Huyu ndo alikuwa anapatikana.
What? Oh. Okay, sawa sawa. Umenieleza kwamba ungependa kwamba ukutane na daktari umwelezee venye mambo ilienda. So guys,
Tulikaa tu vizuri, tukakula sapa. Kuamka asubuhi, tukapata mama amekufa.
poleni sana, poleni sana. Poleni sana. Agi, na usianze kufanya vile wanafanya kwa ukinipigia simu tafadhali. Naomba tu, najua umefika nyumbani, mimi ndo wapeleka mpaka home. Msikuwe na wasiwasi na hiyo, sawa? So after mazishi ya mama, nini ilifanyika after?
Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my
Vipi vipi? Mko namna vipi? Mimi niko salama jamani. Mimi lazima niwasalimu katika jina la Yesu sababu mnaelewa kwamba mimi ni mtu nimelelewa katika msingi ya Kristo. Daktari hapa amenielekeza kwa njia ambayo inafaa, na amenifunza mambo mingi.
Na ndio maana mimi nafuatanga nyayo zake sana, sababu najua kazi yake ni kusema nini, ni mtu ambaye ametusaidia sana. Na kama ni mara ya kwanza jamani, kama ni mara ya kwanza kamatana kwa Maasai lenana Lokoboko, hakikisha jamani unadunga pale kengele, weka subscription pale, share video yako watu ile watatu, alafu acha pale comment, tunaambia Maasai, tunafanya namna gani, tumeona hapa inaenda namna hii namna hii, basi. Na mimi nashukuru sana. Na wala watu ambao mmeangalia ile the previous episode ambayo ilipita pale, mliona venye pastor alikuja akakejeli daktari hapa akamwambia oh, yeye pia amejipanga. Ndio nikagundua kumbe yeye hata si mtu ya Mungu. Anajificha kwa kanisa pale, anajificha kwa Bible, kumbe anajua ile kitu anafanya. Na ndio nikasema hapana, daktari amemfanyia ile kitu na akasema ametoka hapa na madharau sana. Na daktari amecheka tu akasema okay, wacha aende alafu tuone mahali anaenda. So daktari amempatia dakika 2, 3, 4. Najua hajaenda mahali popote, ameenda tu kuzuru huku, lakini ile kitu ambayo inamleta hapa daktari mwenyewe ndiye atasema. So daktari, yes, umesema kwamba umempatia dakika kidogo akuja confess aseme ukweli.
Masai. Nimemfunga, hakuna mahali anaenda. Najua alikuwa anaenda saa hii kwa mganga saa hii. Huyu pastor
Pia ako na mganga.
ako na mganga na ni mtu anatembea hapa na pale.
Mahali tulikuwa tunaenda, si kuna mganga wake mwenyewe ndiye alinionyesha.
2 minutes mtamuona hapa saa hii.
Ndio huyu.
Na hata si ndio ametukileta.
Nilikwambia makoti unatoa. Toa makoti.
Nini pastor?
Daktari. We.
Ni nini?
Pastor ni nini tena?
Toa suruali.
Ni nini shida iko wapi?
Toa suruali.
Wewe ni mbaya. Ni mbaya.
Pastor muonyeshe kazi.
Pastor tena nini?
Ewa.
Si ulisema wewe ni mtu wa Mungu umejipanga.
Oi, pole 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 pole. Tasema ukweli.
Jikune kabisa.
Tasema ukweli. We.
Hapana, wewe mwenyewe umesema hapo, umeongea na kiburi ukisema kwamba wewe ni mtu wa Mungu na wewe mambo mengine haujuangi.
Shikilia pastor. Shikilia pastor.
We. Tasema ukweli.
Waambie
Unainua mikono
Pesa tulikula.
mahali tulikuwa tunaenda.
Pesa tulikula. Pesa tulikula.
Waambie kabisa hata kwa mganga.
Pesa nilikula. Nilikula daktari.
Mahali tulikuwa tunaenda.
Nilikula pesa.
Si waambie mahali tulikuwa tunaenda kwa mganga. Waambie. Kwani usemi na haraka kwa nini?
Daktari.
Sema.
Ni naishi baya.
Unaenda kwa wachawi na wewe ni mchungaji.
Anaenda.
Tunaongezewa nguvu. Sema ni wapi? Waambie.
Huyu mama ndiye alinipeleka huyu.
Hakuna, wewe ndio ulinipeleka, wewe ndio ulinipeleka kwa Karumanzira.
Huyu mama. Huyu mama ni mchawi huyu.
Hakuna. Wewe ndio mchao mkubwa pastor muongo.
Ndiye alinionyesha hiyo maneno ya uchawi. Akanipeleka mpaka huko kwa huyo pasa, huyo mganga, na akaua dada yake.
Kwa wapi? Ni wewe mwenyewe ulinipeleka na gari yako. Mimi sikuwa najua ni wapi.
Lakini mama, wewe ndio ulikuwa unamtembeza hapa na pale. Saa zingine mnaenda huku, usipoona hii mnaenda kwingine.
Tulienda mahali kungapi? Kutatu. Hii ya mwisho hii iliua Mama Agnes.
Sasa wewe ndio umefanya hata tufike hapa.
Ni yeye alinipeleka.
Kama si wewe hatunge pastor angepatikana saa hii.
Nimetupa.
Tubu kabisa mganga.
Fanya utupaji sababu najua sasa daktari akiongeza moto kidogo hata hizi nguo atatoa yote anaweka chini.
Toa, tubu.
Sikudanganyi.
Toa. Vile nilitoa. Nikaingia aibu peke yangu. Nilijua itakufika. Na pesa unatoa. Pesa za wenyewe usiwaambie ni wapi zinapatikana.
Unajisema utatoa hii yote utatupa chini.
Sema pesa ziko wapi?
Na afadhali useme ukweli sasa haraka
Sema pesa ziko wapi? Kama utoe na suruali zote.
kabla waongeze moto. Yes.
Utatoa.
Wewe umenifuruka ukaenda ukasema umejipanga.
Sasa nimekubali. Nimekubali.
Umejipanga, umejipanga sasa.
Nimekubali.
Ulikuwa unaenda wapi saa hii?
We.
Sema.
Nimekubali.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nimekubali, nimekubali. Nimekubali pesa tulikula, daktari.
Lakini nikuuliza mchungaji, kwani unajificha kwa kanisa na ile hali wewe si mtu wa kanisani?
Nimekubali. Hiyo mama ilikuja, hiyo maneno ilikuja na huyu mama wakati nilimfanya challenge wa kanisa.
Na pastor wachangi Biblia, umeacha Biblia tena.
Oh, yes, sikika.
Sasa ashike Biblia shetani, shetani anashika Biblia namna gani?
Yes, sikika.
Shetani kama mimi.
Nakwambia mchungaji, utakojoa, utafanya ukojozi hapa. Sema ukweli, sangomosa kabla uongeza kiberiti kwa moto.
Tulipa pesa ya wenyewe tuachiliwe huru.
Pesa hata kama tulinunua vitu za kanisa, kuna pesa niko na zenyewe na hizo zingine tutauza vitu za kanisa. Hizo nirudishe pesa kwa hiyo mboma ya mahali nini.
Kabisa. Hata gari ulilipa 300,000. Hiyo gari uuze pesa ya wenyewe ipatikane.
Wale ile pesa ile pesa uko nayo cash inaweza patikana ni ngapi?
500,000.
Hiyo kwa sure sasa daktari akisema ndio uleta unaleta.
Hiyo naleta. Hata napeana account saa hii itolewe.
Na kwa nini mlishirikiana kuua dada ya huyu?
Ndio tukule
Kama ni
Hiyo maneno
pesa. Ndio tukule pesa.
kama ni kukula pesa, kama ni kula, si mngekula tu pesa mwachana na maisha ya mwingine jamani.
unajua binadamu ni binadamu na niko na mwili na damu.
Si unajua mama alikuwa anakujua.
Na huyu mama sasa ndiye alinishikia, ni kama huyu mama ako na vitu zake.
Vitu gani? Vitu gani na wewe mwenyewe vitu gani ongea yote, vitu gani niko nazo?
Akanipeleka mpaka kwa mganga, tulikuwa tunaenda na yeye. Hata ananiambia kwa kanisa tukishiriki huko kwa madaktari tutakuwa na watu wengi sana.
Na tukikulana. Si umalizie na hapo.
Daktari, hiyo maneno nimemaliza. Na mimi nimekiri kusema ukweli.
Unasema 500,000 itapatikana. Na unajua ndakufanya hii maneno utaenda uongee kanisani yako.
Na nitakuwa pastor wa ukweli.
Washirika wasikie ndio wajue wako na pastor wa aina gani.
Atubu.
Utaenda uongee kwa kanisa, uko tayari?
Hata ningekuomba ukuje kanisani. Hata mimi hata kama nilikuwa nasimama nikiwa pastor, ukuje nitubu mbele ya wasirika wangu na hiyo maneno nimalize, niombe Mungu wa kweli.
Na mimi nitaenda wapi ukishatubu? Mimi naenda wapi?
Oh, kwa hivyo utaki atubu ama?
Utajua mahali. Tumeenda kwa mganga sana na yeye.
Akishatubu ina maana anakaa anatarudi kwa bibi yake.
So unataka
Mimi nataka kuolewa na yeye. Sasa pesa akirudisha zote tutakula nini? Anarudisha zote kwani?
unajua hizo pesa lazima isirudi zote sababu.
Tutarudisha hiyo pesa.
Na unanioa. Na alafu tunaoana.
Unajua huyu mama
Hiyo maneno nimemaliza.
Tunaoana, ukishatubu tunaoana.
Masai, huyu mama amempenda kwa sababu pastor amemfunga.
Yes, daktari.
Alinifunga huyu basi siwezi olewa na mtu mwingine Masai.
Pastor
Sasa ukitubu unifungue basi.
Anajua kwa daktari sana huyu.
Sijui.
Kwa madaktari. Si hata ndiye amekutafuta.
Bali ulinipeleka. Ndio ni mganga wako akanifunga nisipolewa na mtu mwingine. Unanioa la sivyo unifungue.
wewe ndio umemfunga.
Yeye ndiye amenifunga.
Wewe
Nimekufunga wapi?
Hata sifikiri maneno mengine, nafikiria maneno yake tu.
amefanya umefukuza bibi yako.
Na kunionyesha pesa.
Mapenzi nayo ilikuwa kali.
Hiyo najua daktari ama ongeza moto kidogo sababu.
Mama, naona wanasemanga mapenzi kanisani.
Daktari muongeze moto aseme
Hii mama amefungwa na huyu Pastor Masai.
siwezi olewa na mtu mwingine.
Hawezi olewa na maneno iko hapa Masai.
Anifungue.
Yaani pesa mpaka unajua mambo ya kufungana, mifungo.
Unanifunga mimi niolewe na nani?
Huyu ni Meru.
Tulienda kwa daktari na yeye.
Meru
Tukafunga wote pamoja.
Akanipeleka.
mchungaji, hiyo pesa inahitajika kesho kama inawezekana.
Akalipa pesa.
Nataka nipigiwe simu umeleta hiyo, alete hiyo 500,000 kesho.
Aleta 500,000 alafu hiyo vyombo ya kanisa.
Kwanza nimalizie hii muoshaosho.
Vyombo utauza.
Nimalizie hii nini? Nitarudisha zote.
Hiyo mwasho unaweza jiwasha hata mpaka kesho. Yeye ana shortcut. So nasikia vile daktari amesema, daktari muelezee tena asikie vizuri.
Daktari.
Wacha nimuondolee muwasho ndio tuongee tuelewane. Haya, uko sawa? Uko sawa. Sema tu, ongea sasa nisikie. Muwasho imetulia. Unajua alikuwa karibu akojoe lakini nimesuia suia hapo kidogo.
Hata labda sasa ameachilia.
Mchungaji, hii kanisa yako iko namna gani?
Yes. Nimetubu.
Ni kanisa ama ni ukora?
Ni lodging.
Ilikuwa ukora, lakini kwa saa hii nimekubali tufanye maneno ya Mungu ya kweli.
Juu uliniblock nikaacha kuja kanisani, si ndio?
Na huyu mama
No, unajua ukitaka tu kuwa mchungaji ambao ni mchungaji wa kweli unaweza hubiria watu mpaka waokoke. Lakini zile vitu tunajiingiza hapa na pale, vitu ambaye si kusaidia katika maisha yako.
Anapenda vitu kubwa kubwa.
alikuwa mshirika wangu. Na wakati sasa nilianza kumuombea, vyenye tunaomba, tunaenda kuomba, anakuja hata kwa kanisa siku zingine kama Wednesday, anakuja huko kwa kanisa, siku si ya kanisa.
Alifanya amefanya mpaka umefukuza familia.
Sasa akaanza kunionyesha maneno ya uganga.
We, nikakuonyesha ama ukaniomba.
Vyenye watu watakuwa wanakuja kwa kanisa.
Si wewe ulianza kuniomba wewe. Vile mimi ni mrembo ukaniomba wewe, twende nyumba za nyuma hizo tumejenga na pesa ya wenyewe.
Lakini mimi sasa nataka kutubu hiyo maneno nilikuwa nafanya, nimalize nifanye kazi ya Mungu ya ukweli.
Na kunifungua unanifunguaje?
Sasa uko ready kufanya kazi ya Mungu officially.
Official.
Si ile ya kona kona ya.
Si ile ya kona kona.
Okay, sawa pastor na nani daktari ndio huyo hapa.
Pesa nitaleta kesho. Na unaweza niruhusu nikuje kanisani yako?
Utakuja.
Utatupu nikiwa hapo.
Na hata wasirika niwaambie na niseme ya ukweli chenye tulikuwa tunafanya, na hata Mungu anisamee mahali tulikuwa tunaenda na huyu ndanda.
Na nani? Na unifungue mbele ya washirika wako. Utanifungua?
Sasa hao waganga wakijua, sijua watanifanyia nini.
Niolewe sasa na mtu mwingine. Kwani unawaogopa?
Unajua sasa mganga akijuanga kwamba umefungua siri yake, aidha ufanywe mwatasimu ama uliwe. Hiyo ndio inakuanga option mbili ya waganga.
Sasa ni vizuri ongea na daktari hapa akutengeneze. Yes.
Ningemuomba ukuje kanisani, ningekusii ukuje kanisani, tushiriki na wewe, unifungue, unitoe hizo maneno yote, nikuwe mtu safi.
Lakini kama umerudisha hii pesa ya wenyewe kwanza.
Nitaanza kurudisha kesho.
Kesho, kesho, kesho. Masai akirudi si wewe utafuatilia utaniambia.
Haina shida, mimi niko hapa kwa ajili ya hiyo. Mimi nikisha make sure kwamba naongea na hawa wasichana, nikimake sure kwamba hata sulisema wanakuja.
Ama tuwapigie
Yeah.
Bwana
washuhudie. Tunaweza wapigia?
washuhudie.
Aya, wanaweza kuja kwanza washuhudie hii mambo ambayo iko hapa ndio before ndio sasa tulize pastor aende.
Pigia kijana.
Acha nichukue simu.
Pigia kijana haraka haraka, kijana akuja ashuhudie. Yeye ndio kijana wa boma. Hiyo pesa isiingie kwa huyu mama ikirudi.
Yes.
Pesa inaenda kwa familia direct. Mchungaji, pesa hairudi kwa mama.
Yes.
Pesa ilitoka kwa watoto. Inarudi kwa watoto.
Yes.
Usiseme ati unatumia huyu mama, itakuwa ni kama mnatusungusha, mnatusungusha na mnaendelea hiyo maneno. Na hiyo maneno ya na hii maneno ya mapenzi kanisani, mchungaji,
Na sijui ni huyu mama nitamfanyia aje. Unajua huyu mama anatumia miti.
Si hata anatumia miti, mnatumia miti, si hata
Aliniroga.
hata kama anatumia, unajua yeye Masai,
anatumia.
Aliniambukiza.
yeye ndiye anasukuma pasta waende huku na huku na huku na huku. Huyu pasta hakuwa mbaya sana, lakini huyo mama ni hatari.
Hii mama ni hatari. Kama anaweza kufika mahali.
Nilisema kuna mama ako na uwezo ya kuangusha kanisa. Naona ameangusha kanisa yako. Mchungaji.
Nimeangusa kanisa, nimeona.
Mpaka amefanya unahangaika hata si yeye.
Na hivyo ndivyo alikuwa anataka.
Na imeanguka. Ama uko sure itasimama?
Kanisa imeanguka. Ukikuja pale najua kanisa itasimama.
Unajua ukitupu mambo kama hii mbele ya kanisa, unajua washirika watasimama hapo kweli?
Sasa hapo daktari ndio unafaa umpatie mwelekeo kama atatubu mbele ya washirika ama kama vile utamsaidia. At least pia
Unajua nikimsukuma atupu kwa kanisa, kanisa inaisha na atakuja kunilaumu, hata mimi wanaweza nilaumu. Unajua tunasaidia tuangushi. Mimi nasaidia isimame, nifurahie ubadilike, uhubiri neno. Lakini nikikuja pale atupu nikiwa hapo si vizuri. Wewe enda ujirekebishe wewe mwenyewe baada ya kurudisha hii pesa kwanza. Ujirekebishe wewe mwenyewe na uende, enda utafute bibi yako kwanza, umuombe msamaha, umrudishe kwa boma.
Na huyu mama nitamfanya aje daktari?
Huyu mama mimi mwenyewe ndakabiliana na yeye. Ya, nitakusaidia.
Utanisaidia hapo? Sababu ile madawa amenishikia hata sifikiri kulala juu yake.
Lakini umemfunga wewe pia. Ulifika mahali ukaingizwa kwa uchawi mpaka kuna suruali yake ya ndani ulipeleka mahali. Ama umesahau?
Ukweli. Nilisema sitaongea uongo.
Ulipeleka wapi? Kwa nini unamfunga?
Kwa mganga alikuwa amenipeleka, mganga kaniambia nimpelekee.
Na unatembea na Biblia? Hii Biblia unasoma ama unasomewa? Unafunga washirika Masai?
Unajua acha nikuambie kitu moja, we ni kama babangu.
Hey.
Acha nikueleze kitu moja. Unajua sisi tuliambiwa na pastor yetu ya kwamba cheza na vitu yote kwa hii dunia, cheza na kila kitu, cheza na hii, cheza na hii, lakini usicheza na kitabu kitakatifu. Usicheza na kitabu kitakatifu. Ukijificha kwa kitabu kitakatifu, my dad, itakupeleka pabaya. Unaona? Sasa unajua wewe ni mtu ulikuwa tu mzuri, mambo ya ukakutana na mwanamke akakupeleka peleka hivi. Ona sasa mahali umejipata sasa. Ona mahali umejipata.
Na ni baya. Hata sijui kama nitakuwa napepa hiyo Biblia mpaka
Nikikuachilia tu saa hii kanisa inaisha.
ukiniachilia itaisha.
Unaanza mjengo. Mimi ndio nimekushikia tu kwa hii mkono yangu hivi. Nikifanya kwisha wewe unaisha.
Na sitaki ishe. Hata sijui kama utanitengenezea hii Biblia sababu ili at least nikuwe nimerudi kwa kanisa mzuri.
Mimi nataka nda decide hiyo maneno nikiona umerudisha pesa. Na mimi napeana 2 days peke yake.
Nitarudisha 2 days.
2 days. Hiyo pesa kama ni vyombo uende uuze saa hii, uunganishe na hiyo nusu milioni, upeane hiyo pesa mara moja.
Yes.
Sawa, nitafanya hivyo daktari.
Yes.
Masai, nataka nifanye huyu mama. Huyu mama sio mtu mzuri. Naona ameangusha kanisa.
Yes.
Kuna venye nataka nisaidie huyu mchungaji. Sifurahii kanisa ianguke.
Yes.
Nataka nione vile nitamsaidia.
Fuatana na
Utanitengenezea mpaka hii.
So, watu wangu, Nafikiri kwamba mumeona ukweli ambalo vile mambo daktari amefanya hapa, kila kitu ikajulikana, na hii ni kwa wachungaji ambao wachungaji bandia. Hii message inaenda kwa wachungaji bandia kama ule mchungaji ambaye ametoka hapa. Tafadhali, kama unataka kutumikia Mwenyezi Mungu, tumikia Mwenyezi Mungu. Unaona? Mimi naamini daktari sababu najua daktari pia ni mchungaji. Na daktari nguvu ambayo ako nazo ya kusaidia watu ni nguvu ambayo amepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukianza kwenda mambo ya kombo kombo, mara uko hapa, mara uko hapa, my friend, hakuna vile mambo yake yanaweza ikanyoka. Anyway, amesema kwamba anaenda kumfanyia maombi pale, at least amunyoshe akuwe sawa, alafu ataenda kutengeneza kanisa, kanisa irudi sawa. Unajua kanisa lazima iendelee sababu kanisa kweli inaabudu Mwenyezi Mungu, na kwa ule watu ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu kiukweli, si ile ile ya kujificha sababu unajificha kwa neno la Mungu, lakini mambo ambayo unafanya haiendanishi na Mungu. Jamani, mimi sina budi. Wasichana walikuwa wamesema kwamba wako barabarani wanakuja, pia wanafaa kuja kuona daktari pamoja na ule mzee ambayo baba ya Agnes alikuwa mgonjwa, lakini daktari alimwombea akapona. So wanakuja pia kurudisha daktari shukurani, ndio tuone anakuwa namna gani. Tukiendelea kuwasubiri jamani, mimi nawapenda sana. Shukrani till to the next episode.